Ruto, tunakuuliza unapeleka wapi nchi wakati nchi unaizamisha, wakati watu wako wanaamuka na kuchochea nchi na unasikiliza kwa masikio yako. Ruto, hakuna hatua unachukua hapa. Inaanzanga hivi kimchezo mchezo tu, alafu ikifika 2027 nchi inaanza kuchomeka kwa kukosa kuchukua hatua kama hizi. Mtu kama Omar takana achukuliwa hatua, na tunakuambia rais takana achukuliwa hatua tena hiyo kali kabisa, hmm? Hakuna haja watu wanaanza kuchoma nchi kuchoma nchi polepole polepole, na tunaangalia na macho, na viongozi wenye wanaochoma nchi tunawajua na wanaonekana na wanasimama hata paka mbele yako. Ruto, viongozi wako kama wajejua kuuza sera zao na government yako kama imekushinda kuongoza, sema sema tu usaidiwe, na pe panaelekea pabaya mwenyewe unajua, na nchi ikiharibika tena mwenyewe unajua, kwa sababu hii ni kuchoma nchi. Ikifika 2027 unapata imeharibika kwa sababu kukuwa na mwelekeo ya kutosha, kwa sababu kukuwa na mtu anaweza kurekebisha, na wewe ndio uko hapo mtu wa kurekebisha. Pe makosa hiko tatua. Mkenya wa kawaida unataka afanye nini? Kama viongozi wenye wako hapo, wenye uko nao hapo, wanafanya vitu kama hii, wanaongea mambo kama hii kwa mdomo yao, kwa vinywa vyao vikitoka mambo machafu. Ruto, unataka tuelekee wapi kama sisi raia? Unataka tufanye nini? Hmm? Government kama imekushinda Ruto, sema. Tunajua watu wengi wanasema ni one term hapa nje, na watu wengi wameona government imekushinda, na watu wengi wamesema kuongoza kwako kumewarudisha nyuma, uchumi yako imepanda zaidi, hmm? Watu hawajapata pesa kwa mfuko, watu mambo yao imeenda imegawanyika kwa sababu yako, hmm? Ruto, amua, sema nchi imekushinda, watu wakusaidie wenye wako na maarifa. Hii government yako uliweka ukabila, uliweka watu wako, umekuja na kitu ukabila, ndio saa hii naongelewa sana. Ukabila haitajenga nchi. Usiangalie huyu ametoka jamii ama huyu ametoka jamii ile. Fanya kazi kivyako, fanya kazi ionekane, fanya kazi wananchi wakuone tena wakuchagua muhula wa tatu. Lakini kama waoni kazi wenye watakuchagulia rais, unataka watu wafanye nini? Ruto, unataka nini? Hmm? Kwa sababu kazi yako ijaonekana, ndio Omari wanaanza kuongea matope hii, kwa sababu wana kitu watakuja waambie wananchi. Hmm?